MWIJAKU ameamua kumchana CHINO Wanaman. Kama ulikuwa ufahamu, Jumatano ya wiki hii CHINO aliandika ujumbe mrefu sana akiwashukuru Marioo, S2Kizzy na watu wote ambao wameshirikiana katika kumsupport mpaka kufika hapa, akianza kuwa dancer, lakini pia sasa hivi ameingia rasmi kwenye safari yake ya muziki. Sasa MWIJAKU analalamika kwa nini yeye hajapewa hizo shukrani, kwa sababu na yeye anasema kwamba miongoni mwa watu ambao walimsaidia CHINO kimawazo. Ameweka hii kwenye akaunti yake ya Twitter. Hii ni Twitter ambayo inasomeka kwamba CHINO, kwa hiyo mimi jitihada zangu kwako hujaziona, umenikwaza, hujanishukuru, why? Unakumbuka ushauri wangu juu yako kujitegemea, namna ya kuanza mahusiano na kujichunga usipate maambukizi, umesahau CHINO? Sasa MWIJAKU bwana, sijui ameamua kuandika hivi kwenye akaunti yake ya Twitter akitaka na yeye atajwe kwenye hizo shukrani za CHINO Wanaman kwa wale wote ambao wamemsupport mpaka hapa alipofika. So anasema na yeye ameplay part kubwa kumshauri na umesikia hivyo vitu ambavyo alikuwa anamshauri CHINO. So anauliza kwa nini pengine CHINO hajampatia hizo shukrani zake credits. Ni kitu ambacho anasema hajakipenda kabisa, au sio? So hii ni tweet ambayo of course MWIJAKU hana interaction kubwa sana kwenye akaunti yake ya Twitter, lakini nafikiri kama angeweka Instagram, najua kuna baadhi ya watu ambao wangemchezeshea povu zito sana. Tunafahamu namna ambavyo watu wanamchukulia MWIJAKU, au vipi? Anyway, niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.